اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya maashara al-ikhwa, vipenzi watukufu, wafuatiliaji wetu mnaofuatilia Maalim Shabani Online. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kama mpo katika maradhi Allah awaafu, kama mpo katika mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu awape tahafifu ya hiyo mitihani, na kama mpo katika majambo mazuri Mungu atie baraka. Watukufu wa Islamu, ama tunaendelea na darasa yetu ya kitabu chetu cha Arbaina Nawawi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tuliishia hadithi ya 5, leo tunaendelea hadithi ya 4. Hadithi hii rawa al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Hadithi fupi sana. Katika hadithi hii tutastafidi mambo mengi sana wapenzi watukufu. Ameisahihisha hadithi Imam Bukhari na Muslim, lakini imepokewa na mama yetu Mama Aisha, Mwenyezi Mungu amwiradhi. Mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Maalim Shabani, hadithi hii tunaisoma kwa lengo la makusudio, si kufurahishana, ni kustafidi ndani ya hadithi hizi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu wallahi alazim anahifadhi timu zote za duniani, hata za nchi sio yake, za nchi jirani, za nchi ngapi, anazijua zote mpaka usajili. Ana nchi zaidi ya 20 kichwani mwake, anajua usajili wa timu zote mpaka mchezaji anapoenda kuuzwa, ana faida yake na hasara yake. Lakini mtu hata hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata moja haijui. Masahaba wale wa Mtume hata 10 wale hawajui. Naam. Kwa ajili hiyo wapenzi watukufu, tujifundisheni dini yetu kadiri ya haja. Tusifate dini ya ushabiki. Ndugu mtazamaji, an ummi almu'minina Abdullah, huyu mama wa waumini ni mja wa Allah, Aisha radhiyallahu anhu, ni mama Aisha, Mwenyezi Mungu radhiyallahu anha, Mwenyezi Mungu amwiradhi yeye. Qalat, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mtu ambaye mwenye kulizua jambo katika dini yetu hii, jambo hilo mtume akulifanya, fahuwa raddun. Rawahu Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Hadithi fupi sana. Watukufu wa Islam, hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, mtu mwenye kuzusha jambo lolote katika hadithi hii, katika dini yetu hii, fahuwa raddun, mtu huyu atarejeshewa jambo hilo. Lakini watukufu wa Islam, hadithi hii inatakiwa tuwe makini sana. So kila kullu kulliyan, yani kila kullu inakuja tu ni kullia, kuna kullu baadhia, umeshanifahamu? Kuna kullu shakhsiya, kuna kullu inakuja ni hasa kwa ajili kuna kullu khususiyya, yani inakuja ni hasa, inahusu tu mambo fulani. Watukufu wa Islam, hata katika dhamira hizi Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhan nas, anapotumia neno jamo ya maneno kama haya, anaingia mwanamke, lakini dhamiri ukiangalia, mbona inakuja dhamiri ya kiume, mwanamke sasa anakujaje hapa? Lakini hiyo hayo ni mambo ya kilugha, wataalamu wa lugha wenyewe mnajua. Lakini tuje katika pointi yetu ya hadithi. Si kila mwenye kuzusha jambo katika dini yetu hii, kama mfano Mtu akaamua yeye kusoma Qur'ani, utaratibu wake amejiwekea, anasoma nusu juzu nusu juzu mathalan kila siku. Asubuhi anasoma nusu juzu, mchana nusu juzu, jioni nusu juzu. Au ikifika saa 6 tu lazima yeye asome juzu yake. Kajiwekea utaratibu, lakini hili jambo kalipanga yeye, so ikifika saa 6 lazima akamilishe juzu. Ni yeye mwenyewe amejiwekea utaratibu kwamba ikifika saa 6 kamili usiku lazima nisome juzu moja katika Qur'ani. Lakini sio kwamba hili utalikuta. Haya, mfano tukija katika masala ya jimai ya mwanamke, wanapokutana yeye na mke na mume, kuna kile kitu kinaitwa plan, mukaddima. Before kuingia katika lile jambo kuna mukaddima, ule utangulizi. Sijui mnatangulia katika ule utangulizi, mara nyingine mnaanza kulima, mnaanza juu, mkitoka juu mnakuja bondeni, mkitoka bondeni sijui mnakuja katikati. Katika kile kilimo cha jimai, je, Mtume sallallahu alayhi wasallama alielekeza kwamba uanze kichwani, kutoka kichwani uende miguuni, na kutoka miguuni uende tumboni, kutoka tumboni uende wapi? Alielekeza kwa mfumo huo? Unakuta ni akili tu ya kujiongeza kibinadamu, kwa sababu hili jambo tumehalalishiwa na Allah ameturuhusu namna ya kuliendea, lakini haikuelezewa ile kaifia tu, ile kaifia ya kuliendea lile jambo. Ndio maana sio kila kenye kuzushwa katika dini kinakuwa mengine yanazushwa katika masala hayo hayo ya kiibada, lakini yanakuwa ni masala ambayo yenye kheri. Mfano kama mtu anaweza kuandisha darasa akaanza sanawi, mutawassita, sijui nini nini, ni mfumo ambao yeye ameuweka watu, lengo kuifikia ilmu, lengo sio mutawassita, lengo sio thanawi, lengo sio ibtidaiya. Makusudio ya hapa ilikuwa ni kufikia lengo fulani. Haya ndiyo makusudio ambayo unakuta yamekusudiwa, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online, kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, mtu mwenye kuzusha jambo lake jambo. Sasa mfano mambo ya kuzusha, unaweza kukuta mtu anasomea dua anakwambia lete kuku mwekundu, lete kitambaa chekundu, lete chumvi ya mawe, twende chumvi ya mawe iende tukaifukie makaburini, lete kucha zako, lete. Sasa huyu amefanya dua hii kwa sababu si kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine atakwambia mimi nina majini yangu natumia shekhe, natumia kutibia kwa sababu nina majini, namiliki majini mimi. Na mtu anaweza kujitamba kabisa, mimi namiliki majini shekhe, ndo nafanyia tiba, usinichanganye na wala usinichokoze. Shekhe wewe unamiliki majini, Mwenyezi Mungu yuko wapi sasa mwenye kuponyesha? Na ukimuuliza kwamba haya ni yapo kama sababu tu haya majini, sio kwamba ndo labda ndo nayategemea hayo. Sasa kama wewe uyategemea hayo, yaweke kando, tibia hivi hivi, miti si ipo, Qur'ani si ipo. Allah subhanahu wa ta'ala asema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah ameiteremsha Qur'ani kuwa ni shifaa. Wewe unasema mimi na majini ndio anayetibia. Wapi? Sahaba gani alikuwa na majini akawatibia watu kwa kutumia majini? Sahaba gani aliwatibia watu kwa kutumia mashetani? Anapandisha afu na yeye ndo anawatibia watu. Ukiona hivyo wewe mwenyewe bado wewe ni mgonjwa, una matatizo kwenye mwili wako, unatakiwa ushughulikiwe ili upate salama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unakuta mtu anaandika kombe mathalan, kombe, makombe haya ya kuandika, anaandika lile kombe, ndani ya lile kombe utakuta kuna nyota, kuna reli, kuna mwezi, kuna hash, kuna hashtag, sijui kuna nini, kuna mara nyingine achorwa hasa kama mtu juu anaikuwa hivi, huku pembezoni anaandikwa Mikail, upande wa huku Jibril, upande wa huku Israfil, upande wa huku Israil, katikati sijui Malakul Mauti, sijui. Sasa hawa Malakul Mauti, Israil, sijui Jibril, sijui nini, kwenye hii dua wanafuata nini? Allah anasema wa idha sa'alaka ibadi. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipoulizwa wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri llah, ewe Muhammad, wanakuuliza kuhusiana na roho, waambie roho ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayasalunaka anil mahidh, wanakuuliza kuhusiana na hedhi, qul, sema ye Muhammad, waambie huwa adha. Qul huwa adha, hiyo hedhi ni uchafu. Wayasalunaka anis saa qul ilmuha inda Allah, wanakuhusia kuhusu kiyama, waambie ilmu yake hiyo ipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wanapoulizwa masala Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anamwambia qul, qul, sema waambie, sema waambie, sema waambie, sema waambie. Lakini pindi alipokuja kuuliza wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, fa inni qaribun ujibun da'wata da'i idha da'an, Kuhusiana na maombi, kuhusiana na mimi watanipateje wakiwa na shida zao, waambie inni qaribun, mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, hujibu dua ya muombaji pindi atakaponiomba. Hakumwambia tena neno qul, waambie. Allah mwenyewe straight kasema fa inni, kawaambia waja wake yeye mwenyewe kwa kinywa chake, hakutaka kumwambia mtume awaambie. Sasa wewe leo unapotaka kumwomba Allah, muombe mubashara, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika dua hairuhusiwi hata kumuomba Mtume Muhammad, ewe mtume niokoe, ewe mtume, ewe mtume niponyeshe maradhi, ewe mtume nifanyie wepesi mambo yangu. Zile sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ukampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, basi hiyo inakuwa dua yenyewe inakuwa ni batil na inakuwa umefanya shirki, sifa za Allah umezipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baadhi ya mashekhe wanasema kutawassal kwa kupitia waja wema. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya kiumbe huyu, Mwenyezi Mungu tujalie kheri hizi kwa kupitia kiumbe wako fulani, huyu anakubalika kwako. Baadhi ya mashekhe wanasema kwamba hiyo inaweza ikakubalika kwa kutumia hivyo. Unamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi hapa kwetu, hapa kijijini kwetu, huyu mzee fulani anaonekana mcha Mungu, huyu mzee fulani ya Rabbi, sisi wengine ni waovu, ya Rabbi, kwa huruma ya hawa sisimizi, haya vikongwe, ya Rabbi tuletee baraka ya mvua, tuletee baraka ya kitu fulani, kwa huruma ya viumbe hawa, ya Rabbi tunakuomba kwa huruma yao na sisi tubebe, tunakuomba Mwenyezi Mungu. Kwa kuomba hivyo wamesema inasihi baadhi ya ulama. Mfano ndo wakasema hata pale tunapoenda katika swala ya kuomba mvua, mnaomba mchukue na wanyonge wenu na wasiojiweza wa vikongwe, mchukue wanyama muende nao kule katika swala ya kuomba mvua. Nini ilikuwa makusudio? Kwamba mnakwenda kutawasali kumwelekea Allah, kwa sababu kuna viumbe wanyonge wako pale. Mwenyezi Mungu kwa kuwaonea huruma wale, akileta mvua haitawapata wale, itatupata nasie. Hii ni baadhi ya ulama wanasema inafaa, lakini si pointi yangu huko. Pointi yangu ni hapa, mtu mwenye kuzusha jambo ambalo hakuja nalo Mtume sallallahu alaihi wasallama, hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallama, basi jambo hili mtu huyu atarudishiwa mwenyewe. Lakini katika utaratibu wa kuiendea kheri, wanasema yule mwenye kuanzisha jambo fulani la kheri, man dalla ala khairin kafailihi, yule mwenye kusababisha jambo fulani la kheri likafanyika, basi kama vile yeye huhesabiwa kama amelifanya lile jambo. Watukufu wa Islam, hadithi ni ya 4, kitabu cha 40 Nawawi, ipo hadithi ya 5 inasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, yule mtu ambaye akaanza kuzusha jambo katika dini yetu hii, hakulifanya jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu atarejeshewa. Mfano, mtu anakwenda mganga anakuambia mfunge kamba mwanao hapa, hii ni sababu tu, chukua hii azima, chukua tarasimu hili utalala nalo kwenye mchago, chukua tarasimu hili limeandikwa reli, nyota, mwezi, Israfil, malaika Jibril, usi nini nini, limeandikwa hilo karatasi, halafu linachukuliwa hilo karatasi, unaambiwa hilo weka kwenye mto. Sasa huyu anakuwa ni Mungu wa pili, uweke kwenye mto. Lakini wenyewe wanasema kwamba hiyo ni sababu tu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema man alaqa tamiman faqad ashrak, mtu ambaye mwenye kutungika herizi au dude lolote akaitakidi kwamba huu ndio ulinzi wangu, hii ndio shifa yangu, faqad ashraka, mtu huyo ambaye atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, katika dini kuandaa utaratibu kuiendea jambo la kheri, hili limeruhusiwa. Lakini kuanzisha jambo likaitakidiwa kwamba jambo hili mfanye, hili ni jambo ni ibada, na Mtume hakulifanya hilo jambo, na hiyo ibada Mtume hakuifanya, basi huyu itakuwa ameleta kitu kipya, fahuwa raddu, ibada hiyo anayoifanya basi atarudishiwa yeye mwenyewe. Ndugu mtazamaji, hadithi ameipokea Imam Bukhari na Muslim. Wa fi riwayatin Muslim, na katika riwaya ya Imam Muslim anasema man amila amalan, mwenye kufanya matendo, amila amalan, mwenye kufanya matendo, laisa alaihi, mwenye kufanya matendo yote, yeye matendo akayafanya, alaihi amruna, laisa alaihi amruna, hayapo katika amri ya Mtume, hayapo katika amri ya Qur'ani, hayapo katika amri na mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiufupi hayapo katika dini. Mafundisho hayo anayafuata kwenye dini hayapo. Fahuwa raddun, huyu mtu pia hiyo amali anayoifanya, basi hiyo jambo atarudishiwa yeye mwenyewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtafuta huyo mtu wa kumlipa. Katika riwaya ya Muslim anasema man amala amila, mwenye kufanya matendo yoyote, matendo hayo hayapo katika Uislamu, hayakufundishwa katika dini, yeye mwenyewe akawa anaitakidi kuwa ni dini, Hayakufundishwa katika Qur'ani, hayakufundishwa katika hadithi, hayakuja katika ijma'ul ulama. Yeye mwenyewe kaitakidi kwamba hicho anachofanya ndio dini kweli kweli, fahuwa raddun, basi jambo hilo mtu huyu atarudishiwa nalo mwenyewe. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba kwa huruma yake na mapenzi yake na hisani yake. Tuliokuwepo katika masala ya maradhi, masala ya tiba, basi tuweni makini sana, tusije tukamkufuru Mwenyezi Mungu, tusije tukamshirikisha Allah katika tiba zetu, tusije tukaviongeza vitu ambavyo havipo ndani ya tiba. Basi tutafute watu sahihi wa kutufanyia dua. Tunajua hawa si washirikina, si wachanganyaji wa majambo, sio mambo ya sindano na viwembe. Sindano, viwembe, vinafuata nini katika tiba? Unaambiwa lichukue papai lichome sindano 21, lichukue papai likate viwembe, lichomeke viwembe 21, sijui kalitose baharini. Hiyo ndio tiba tunatibia. Huu utakuwa ni uchawi kama uchawi mwingine. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tuwe makini. Allah alishasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hamsamei mshirikina. Ukaenda na ushirikina wako mbele ya Allah, la yaghfiru, hala hasamei, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, Mwenyezi Mungu anasamei madhambi tu mengine, lakini sio ushirikina. Chonde chonde, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, twende mbele ya Mungu na madhambi mengine, lakini sio ushirikina. Tutakuwa tumekwenda na balaa kubwa na hakuna wa kutusaidia siku ya Kiyama. Mimi siku zote husema bora ufe na maradhi yako, uende na maradhi yako kaburini, lakini kuliko kwenda na balaa la ushirikina. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kufuatilia Maalim Shabani. Tupo na darasa yetu 40 Nawawi, tupo sehemu ya tano, darasa ya hadithi ya tano. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea Ummu Shifa. Nikutakie utazamaji mwema, nikutakie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji, nitaka kusahau kuna kitu. Watu wengi wanakwenda kwenye comment wananiomba namba. Hizo namba unazoziona katika skrini zinazopita, hizo ndio namba za kwangu, ndio namba za Maalim Shabani. Namba yoyote utakayoiona hapo kwenye screen, sio kwenye comment, kwenye screen ukaikuta namba, basi ichukue namba hiyo, ndio namba ya Maalim Shabani. Na pia unaweza ukapiga hata kwa video call kuhakikisha ndio Maalim Shabani mwenyewe. Ndugu mtazamaji, hatuna la ziada, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.